Niwaambieni, nimewaiteni hapa kwa swala moja tu. Nadhani mnaleta mzaa kwenye kazi yangu, si ndio?
Hapana mkuu.
Mwamvita, nilikuwa ninakutegemea katika kazi yangu. Sasa naona unavyoiendesha sivyo. Inakuwaje?
Sitafanya tena mkuu.
Nadhani mmenielewa. Sawa?
Ndio mkuu.
Na kingine, Samba ninahitaji hawe kwenye himaya yangu.
Sawa mkuu.
Mmenielewa?
Ndio. Tumekuelewa mkuu.
Yaani fanyeni vyovyote iwezekanavyo Samba hawe kwenye himaya yangu. Sawa?
Sawa mkuu.
Hivyo basi nitawapeni silaha ngumu sana. Mmenielewa?
Tumekuelewa mkuu.
Ngendo.
Toto la Ngendu.
Sasa munaweza mukaianza safari. Sawa?
Baba Mungu.
Nini?
Hela mboga.
Ah. Mela nishachezea kamari huko nimeliwa.
Hey! Baba leo hapo utatoa hela ya mboga. Mimi sitaki kuelewa.
Sasa wakati nimekuambia hela nimeliwa.
Wewe usinijazie inzi sasa hivi hapa. Nataka hela ya mboga.
Nimekuambia hela ya mboga niliwa, mishaliwa kunikalata.
Mimi sitaki kuelewa, nataka hela ya mboga.
Hela mishaliwa kwenye kamari. Sasa mimi natoa nini? Wakati hela
hapo nikaenda kutafuta majani ya uli. Nakwambia hiyo.
Wa, toka.
Yaani mwanaume yani sikupenda kuchukia wewe. Yaani kila siku kuja tu kamari kamari tu. Sasa nakwambia hivi leo ni utakula jeuri yako mwanaume.
Nisikilize, nimesema hivi. Hela nishaliwa kwenye kamari.
Nakwambia nataka hela ya mboga. Usinitanie wewe.
Wewe.
Nataka hela ya mboga, nishakwambia nataka hela ya mboga.
Wewe sikiliza. Kwa nini mbona mtu akiongea hutaki kumuelewa? Hela mboga hela nishaliwa kwenye kamari. Mbona mkelea mboga, hela mboga, hela mboga.
Nataka hela ya mboga, nishakwambia. Wewe hakuna kuingia humu ndani. Yaani bila hela ya mboga humu ndani hauingii, nishakwambia.
Kitu unaweza ukaambiwa kitu kaelewa.
Nimekwambia nataka hela ya mboga.
Nimekuambia hivi, hela nimeliwa kwenye kamari, sina pesa.
Yaani humu ndani hauingii panachimbika leo bila kutoa hela ya mboga.
Sikia, nimekuambia mkeka umechanika, hela nimeliwa kwenye kamari. Wewe mwanamke mbona uelewe?
Sitaki kuelewa, nataka hela ya mboga. Yaani patachimbika humu ndani.
Sikia, usinitibue. Sawa?
Baba, nataka hela ya mboga, nataka nishibe nile. Umenitoa tu ili nije kula. Sio kukuangalia tu uso.
Toka. Pumbavu. Mimi nimekuambia hela nishaliwa kwenye kamari, wewe mbona unataka kunipanda kichwani na kwapi? Puuzi wewe. Mimi hela nishaliwa.
Marhaba. Haujambo? Karibu.
Mkuu, mimi nimekuja kwa lengo moja. Naomba hiyo kazi ungenipa mimi. Yaani majukumu yote ungenipa mimi maana wenzangu siwaelewi.
Sasa subiria kwanza. Maana mamlaka sasa hivi anayo Mwamvita. Kwa hiyo subiri tumwangalie kwanza. Je, anaendeshaje? Nikiona anaendesha vibaya nitakukabidhi.
Ni mkuu, mimi hata ungenipa leo hiyo kazi. Maana natuhangaisha mtoto mdogo yule.
Ha, hilo sijali, hata Mwamvita mwenyewe anapambana. Ngoja tumwangalie kwanza.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa.
Ni hilo tu?
Ndio.
Sawa. Jitahidi.
Sawa.
Sawa. Muda ndio ule ule. Alafu leo kuna staili
Staili gani hiyo mkuu?
Inatakiwa pale mnapokwenda, yaani mkishafika eneo lile unazunguka. Sawa. Unazunguka unaenda na kichwani. Una nani kidogo. Sawa.
Sawa mkuu.
Jitahidi. Hawa mimi ndio kazi. Nikiwapata hawa tano kwenye kundi langu nimeshakamilika tayari. Mimi ndo mzuri hapa kijijini pote hapa.
Asante. Wow. Karibuni. Asante. Haya.
Za saa hizi
Safi
za hapa.
Salama, wazima.
Wazima.
Kwema nyumbani huko?
Kwema.
Karibuni.
Asante udugu na maisha mazuri.
Wewe naye.
Nilikuwa sijafika kwako. Nikaingia ndani, naishia nje tu.
Sikuwa umekuja nimekwambia karibu ndani damu Mwamvita. Basi mimi naishia hapa hapa. Basi sijui kufanyaje shoga wangu.
Da Chuki, ndio maana unajivuna, una maisha mazuri laini.
Udugu kajipata.
Kajipata.
Wewe naye. Haya karibu.
Shoga yangu. Kwani haya ni matunda?
Wewe naye damu Mwamvita, haya ni maua tu.
Kumbe maua.
Ndio.
Nikitaka nichukue moja mie. Ulao huu.
Wewe ushazoea.
Na mimi nimekosa maji ya kunywa.
Haya. Niambia shoga yangu.
Vipi leo kwa samba tuachane naye? Tunaingilia wapi shoga yangu?
Yaani hapa niwaambie tu kitu cha bure wapi? Yaani mimi hapa mambo ya uchawi tena. Kastaki. Tena sina haja.
Unasemaje Chuki?
Ndiyo, nishaambieni mambo ya kuloga nimeshaachana nayo. Sitaki na sitotaka tena. Uchawi sitaki.
Lakini taarifa mkuu umemfikishia.
Mkuu kama nani kwangu? Mkuu namwona tu kama maji ya kupita.
Leo ndo useme wewe mkuu kama nani kwangu, kweli Chuki?
Ndiyo, nishaambieni sitaki kuloga.
Au kwa ajili ya kijibanda hiki.
He! Kwani banda linawahusu nini? Nyinyi mmekuja kuchunguza banda au mmekuja kuniambia mimi mambo yenu?
Kama hivi viti vyako hata mimi nitapata.
Vya mbao hivi.
Ujue mimi na wewe kuanzia leo dugu umekufa.
Sawa tu.
Mimi ndo naitwa Mwamvita.
Hata kama nikibabuka. Uko babu.
Uzioni.
Sawa tu.
Uchoke kupendezesha.
Hebu nendeni huko, sina haja na nyie. Uchawi si mind, staki. Komeni tena tu.
Ndio nimeshiba kinoma noma.
Au mwache afike.
Sababu. Wa.
Karibu.
Mamu. Mke wangu. Za muda wako.
Salama.
Uko poa?
Ndio.
Yaani jinsi nilivyokuwa na njaa leo nilivyofanya kazi ngumu. Sio mpaka usubiri niandalie. Yaani nimekosha mpakani huku jirani na nani na Nzemala yote nimemaliza peke yangu.
Hongera kwa kazi.
Wewe mimi napambana. Unasemaje wewe? Yaani nimefanya kazi mpaka Nzemala akasema kwa nini leo usonjo je?
Hongera sana kwa kufanya hiyo kazi.
Mke wangu.
Nini shida?
Kwa chakula ndio hiki.
Uleta hela ya mboga wewe hapo.
Sasa mke wangu, unajua mume wako toka ya asubuhi niko shamba ndo narudi sasa hivi. Sasa hivi saa 10 na dakika zake.
Nilikutuma uende huko shamba.
Unasemaje?
Ndio nishakwambia.
Sasa na maana wewe umekula, umetulia, alafu mimi mumeo nikae tu hivi.
Sio shida zangu, shida zako.
Unasemaje?
Kosa ndio nishakwambia.
Unasemaje?